Now, ladies and gentlemen, boys and girls, ndani ya mjengo bwana tuko naye aitwa Denno. Afande Denno ni mjamo. Mic iko on lakini mwanangu.
Yes. Afande ni Denno siku zombo, si ndio?
Siku za mbotote.
Siku zombo tunasema afande ni Denno. Na kila siku tunasema Mungu mbele.
Aha. Aha.
Zetu dua ipo siku itafunguka.
Bwana karibu sana bro.
Asante sana, asante sana Clemo bana.
Good.
Long time nimekuwa nikikusikiza nikiwa Kenya Poly. Unajua bado hii maneno nimefuatilia sana.
Ah. Unajua basi watu wako wananichokesha jamani, mimi najua kwani mimi nimezeekaje? Umesikia ukiwa shule?
Wewe ni mwamba. Wewe ni mwamba msanii, unajua kitambo ulikuwa unakujanga hapa. Ilikuwa ni KTN News.
Yeah.
Ilikuwa kujanga hapo unachambua chambua masuala kiasi kiasi hapo hivyo.
Mhm.
Nikiwa Kenya Poly. So mimi nilikuwa nakuonanga.
Kwa cheki tu. Karibu sana bwana.
Asante sana bro.
Good to see you. Lakini mimi napenda kile ambacho unakifanya.
Thank you so much.
Labda kwa mtu ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza, Afande Denno ni nani haswa?
Afande Denno ni Afande Denno.
Yeah, labda yani nikisema hivyo taka introduction na mtu asije akashangaa huyu ameletwa ametoka wapi. Labda kwa yule ambaye kwa sababu unajua wengi mtandaoni anakujua, kwa wale ambao wanakufuatilia anakujua, lakini anashindwa huyu ni nani haswa?
Kweli kweli.
Yes.
Okay, kwa majina kamili mimi naitwa Dennis Munyao.
Mhm.
A police constable working from Embakasi Division, Villa Police Station.
Mhm. Mhm.
Niko hapa tu Imara Daima.
Oh.
Mimi niko sure wase wengi wanajua tu Imara Mall. Mkishapiga shughuli ya shopping pale hivyo Manhattan kidogo kidogo reggae hapo umekanyaga, mnarudia tu wapi?
Mhm.
Mnapaswa mwingia hadi huko ndani kijiji muone kwa kina Afande Denno venye kuna kuwa una daily basis.
Kuna kuaga. Wewe mwenyewe umetokea wapi kwani Afande Denno?
Kwetu ni Kitui.
Kitui. Umekulia wapi?
Kuzaliwa tumezaliwa Dandora.
Aha.
Kidogo kidogo tukalelewa hapo tukiwa class ni 5 hapo hivyo. Ndio tukaenda ushago sasa.
Aha. Kwenda ushago. Hivi tuongelee Afande Denno, ametoka kwenye familia ya watoto wangapi?
Asio tu watu wawili.
Oh.
Vijana tu wawili.
Wewe wa kwanza ama wa pili?
Mimi wa kwanza, mimi ndo first born.
Oh, wa pili ni kijana bado.
Kijana bado tuko tu ndume wawili.
Alright. So mmekulia huku mkaenda ushago. Maisha yamekuwaje upande wenu?
Maisha kwetu imekuwa tu ngumu. Imekuwa ngumu wenyewe, si rahisi. Sijui ni peasant class ama ni below.
Kwa nini nasema gani humble?
Humble background.
Ilikuwaje?
Tulikuwa chini ya humble labda.
Ilikuwa humble.
Haikuwa rahisi.
Ukisema hivyo kwa maishaje? Kwani ilikuwaje yani kwa mfano, kwani maisha yalikuwaje wakati huu tukiongelea ukweli tu yani tupatie picha ilikuwaje kwani?
Enyewe sisi sema tushailala njaa juu tulikuwa wawili na new thank God pia wazazi walikuwa wanajituma by then, unaona sasa.
Aha. Mhm. Mhm.
But in real sense life haikuwa venye unaweza tamani kwa mabeshte zako kuko pia unaweza taka kwenu kuwe, unaona.
Yeah.
Kama ni chapati pia unaionanga Christmas kama wengi.
Ngine.
But nashukuru Mungu manze wazazi nao wameng'ang'ana. But life haikuwa fair.
Aha. Haikuwa fair. Safi. So umezaliwa mjini, umerudi ushago. Hiyo tunaongelea ukiwa na umri gani?
Yaani nilikuwa na miaka 10 hapo, miaka 10.
Miaka 10, maisha yote ama uko primary?
Maisha sasa primary kutoka Kituma class 3 huko sasa nilikuwa ni Ushago.
Aha.
Ushago tumepiga Ushago mpaka high school. High school nikaenda shule nyingine inaitwa Mutito Boys.
Aha. Hmm? With two boys.
Mutito Boys. Yuko Kitui County. Ni inajulikana shule kubwa.
Aha. Mm.
Juu ya mambo na school fee kidogo kidogo nika drop, mimi niko na napatia wazazi changamoto, nikaenda day school. Nikapiga piga shughuli nikatoka hapo na C plane.
Seme ukiwa pale labda mara nyingi ukiwa high school pale vile ndio mtu aga anataka kujua kile ambacho anataka sana, afu anaweza kujipata mimi nataka kufanya hiki nafanya hiki. Wewe ukiwa pale vile high school ulikuwa unataka kuwa nani?
Mimi nilikuwa napenda entertainment sana. Mimi nilikuwa napenda ngoma. Mimi by the way naandika mangoma, nilikuwa naandika kitambo. Nilikuwa napenda kuwa DJ. Nilikuwa napenda tu mambo na hizi vitu za sherehe sherehe, mali na mingula wasee high classes, na travel nafanya fanya nini.
Sherehe tu. Aha. Mhm.
But unfortunately mafangi, yani nilikuwa napenda maisha tu ya celeb.
Funky.
Na mimi nilikuwa najulikana hata nikiwa tu high school, hata primary, unaona.
Aha. Aha. Aha.
Ni kitu tu unifuata, sijui ni nini.
So tumemaliza pale form 4. Form 4 ilikuwaje, ulipita?
Na mimi nilipata C plane.
C plane. C plane. So baada hapo ukaenda wapi?
Kenya Poly.
Kenya Poly kusomea nini sasa?
Mass communication and journalism.
Oh, hii ambayo tu tumesomea sisi.
Mimi napaswa kwa sasa nimekaa hapo mimi nakupigia shughuli.
Okay.
Si ndio?
Ukaingia
Kaingia Kenya Poly.
Aha.
Pia school fee pia ikakuwa ni challenge pia hapa kule hapa kule.
Yeah.
Nikaanza mambo na mapromo, hizi mapromo zinakuanga za Safaricom, Airtel, radio, maradio, DSTV, GoTV, mambo na Guinness, hizo tu kama unazijua hizo hizo tunafanya tukiwa sasa kole sasa.
Yeah.
Hizo ndio zilikuwa zinatukalisha maisha, tunalipa karendi pale Dandora, tuna make it kuja tao pia.
So hiyo time wazazi wako nyumbani lakini uko ocha.
Ah, sasa hizi nishamaliza form 4 sasa nimekuja college sasa.
Sasa maana sasa uko mjini, wazazi wako zao huko.
Niko Nairobi sasa, Shughuli sasa ni mimi ndume sasa nimejitoa mtaa sasa.
So umekuja kwa unatafuta. Aha. Aha.
Nimetoka kijiji nimekuja jiji kuja kupiga shughuli na wasee wengine, unaona?
Yeah.
Yeah.
Aha. Bwana tuko naye Afande Denno right now, ni umesikia ni constable. Ni karao huyo. Hajakuja na mchuma ndugu yangu.
Eh?
Hajakuja na mchuma.
Ah, mchumba. Mchumba tuliachana nayo saa 12 asubuhi.
Nafikiri wanafaa kubeba kila wakati.
Ah, bado sijafika hiyo ligi.
Hata kila time ukisimama wasema nao. Oh yes.
Unatingisha kidogo na confirm kama iko.
Bwana kwa juzo tu kwa wale ambao wako live kwenye fan page yetu Facebook, kwenye YouTube yetu, amekuja na familia na amekuja na Junior pale vile. Anaitwa nani Junior huyu?
Huyu anaitwa Culture.
Culture.
Culture Sila Deno.
Yenyewe kweli huyu ni msanii. Hatukuwezi afande. Now, kwenye mjengo tuko naye Afande Denno, ni mmoja tu. Yes. Afande Denno.
Yes sir.
Naona uko Junior pia naye yuko rada.
Unaona shughuli hapa?
Sawa, itabidi umepiga hizo ndo silete somo. Moja umepiga mambo ya maths, so najua hivi vitu ni unavielewa tu.
Kiasi.
Yes, so tumemaliza pale vile Kenya Poly. Hustle na vile vitu kama hivyo, lakini mara mwisho ulijipataje sasa kwenye kikosi?
Kwenye kikosi nakumbuka tulikuwa nafanya promo ya Safaricom pale Macha. Nilikuanga hapo Safaricom Machakos hapo hivyo. So ile tuko shughuli hapo hivyo, tuko shughuli hapo hivyo. Sorry, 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 sorry.
Kidogo si itabidi achukue kidogo ndo tuweze kufuatiliana please.
Simamisha. So tukiwa shughuli hapo kama kawaida, announcement ikafanyika. Kasemekana polisi wanachukuana. Si mimi nikaenda kujituma.
Ukiwa Macha?
Nikiwa Macha sasa nilikuwa kazi.
Yeah.
Nikaitisha ka off, kuna boys wangu hapa alikuwa ni team leader anaitwa Cyprian.
Yeah.
Jina nyingine siwezi kumbuka. Akanipatia nafasi nikaenda kukimbia kama majamaa wengine.
Yeah, recruitment sasa.
Nikaangukia. Recruitment hiyo 2017 hiyo sasa.
So ukisema uko kazi, yani ulikuwa ushabeba makaratasi yako kabisa ama ilikuwaje? Ama sasa alikupatia off ukaenda sasa ku Aha.
Lakini si unatembeanga na sati zako za form 4 ni nini?
Oh.
Unajua bado ukiwa shughuli unatembeanga na sati zako kila mahali ukienda.
Ah.
Sasa nilikuwa Macha bado nilikuwa na ma certificate zangu. Mimi nimejihami forever country.
Lakini sasa na Kitui, mimi naamini labda mara nyingi inafanyika district.
Sasa nilienda Kitui sasa kwetu.
Oh, sasa ibidi ushuke Kitui. Aha.
Kishuka kashuka Kitui sasa.
Kwa sababu pia mimi nimejaribu mara tatu. Nimejaribu lakini kwa najaribu jeshi.
Jeshi.
Na ikaramba chini, nikasema acha basi nicheze na Mike.
Kaka si yetu, si yetu. Nakubali mali najituma.
So wewe hiyo ni 2017.
Hiyo ni 2017 sasa.
Aha. Tumeingia pale vile umechukuliwa, umeenda kambi.
Tumeenda kambi manze, shughuli imeanza hapo hivyo mwenda.
Aha.
Tumeanza.
Ilikuwa ni ndoto yako ama ile tule mwatu acha nini nijaribu?
Unajua saa zingine kama first born lazima uangalie family kwanza mahali umetoka. Na hii shughuli unapiga hujui itakuja kulipa lini, unaona sasa. So mimi naweza sema at first nilikuwa naenda for the family. At least na tumeanza kutoka kwa block.
Yeah.
Na ikajipa.
Ikajipa.
Ikajipa tukaingia tukaenda training, tukaanza ma training hapo hivyo. Kufyeka chakula mingi, kufyeka, kukimbia kimbia, kunyolewa kipara. Kwa kirahisi. Watu kule uparara. Aye, usitake.
Upiga miezi ngapi pale?
Miezi, sisi kama tulitoka mwaka mzima, miezi 11. Ndio nakumbukanga vizuri, tumefika masiku za kupass out.
Yeah.
Tukasikia Unya ameenda, ilikuwa ni Ethiopia.
Yeah.
Addis Ababa kulikuwa sijui na nini AU Summit vitu kaa hizo. Tukaboeka tena. Kongo tena mwezi mwingine mo. Na training ni ile ile pale, unajua hakunanga kulegeza. Wenye mlianza siku 1 mnamaliza tu.
Bumper to bumper.
On toes, uko on toes, hakuna ati kulegea legea pale.
Aha.
Maviboko, nini nini, kukimbizwa.
But inakuanga shughuli safi.
Yeah.
Mkikuja anza kuja kuingia na system sasa pia nyinyi mnajuana juana. Hiyo bambika. Mnabambika hizi shughuli mnapiga hapo, mwingine amelemewa mnambeba, mwingine amekuwa mgonjwa, mwingine ameanguka along the way, unaona? So unakujanga kutoka hapo mkiwa family nyingine moja safi.
Uishafikia mahali ukatamani kata tamaa?
Nikiwa training.
Yeah.
Aizi, mimi naona juu uzuri sijui ile nimeona training.
Oh, nayo nayo.
Ai, tupige, unajua tuko wengi.
Yeah.
Uzuri hii kitu tuko wengi, sisi tunapiga training peke yako.
So ukapiga pale ukamaliza mkatoka. Mara kwanza ulipo posted wapi?
Nilikuwa Siaya.
Siaya.
Place inaitwa Kala.
Aha. So hii story na usanii hasa ikaanzia wapi? Kwa sababu kiukweli kabisa kile ambacho kimefahamika kuleta hapa ni kazi ambayo unafanyia jamii, lakini hasa na usanii. Na mimi mara kwanza nasema ai, huyu ni karao. Na swali moja ambayo pia nitakuja kuuliza kwa sababu nadhani hata ni comments unaoga na zona nyingi. Huwa unafanya kazi saa ngapi?
Mimi ni msee usiku sako.
Usiku sako. Kwa sababu utamwona Denno anapiga content, Denno utamwona Gikosh.
Tuko kila mahali.
Wanashindwa.
Yakuwa ni usiku.
Yeah, na vitu kama hivyo.
Unajua maisha isipojipanga inakupanga.
So yeah. So niulize hivi, uko kwenye kikosi, lakini story hasa content ilianzia wapi?
Okay, venye nilianza kukuambia, mimi ni msee napenda social media sana.
Yeah.
Napenda social media na napenda kamera. Mimi hata kabla hata mambo ya TikTok ikuje tukue famous pale hivyo mtandaoni. Mimi hata ukiingia kwa gallery yangu utapata tu ni mapicha, mavideo, mapicha, mapicha. Mimi napenda hizo memories, unaona. Lakini sasa juu social media zimekuja na zimetusaidia, ukipiga hii shughuli yako bado unaweza bamba watu wengi. Mi nilianza tu hivyo.
Watu wengine, yeah.
Siwezi sema mimi ni msee content creator juu bado niko sure bado sijapiga content yenye sasa wanaweza kubali, unaona. Ni ile tu mneti imenikubali na pia mimi napenda mneti.
Net, yeah. So right now uko hapa around hapa mjini. Alafu ni nyingi sana bro. Yani kwa sababu mimi waga naonaga post za ukipost kitu utaona comments, Denno siku zote nini na vitu kama hivyo. Kikiwali kabisa. Wengi wetu tumeishi pale mtaani. Anajua raia wengi sana wanaoishi na karao wakiwa wanaogopa.
Kweli.
Lakini kwa comment kuona una mingle na vijana na raia na vitu kama hivyo. Ili kwako limewezekanaje?
Kitu ya kwanza ni kitu nafanya nitoe hiyo kasuba ya polisi ni si binadamu, polisi ni mnyama.
Polisi si adui.
Nataka polisi aache kuwa adui sasa, polisi aanze kuwa rafiki.
Yeah.
Unajua sisi tumegrow pale Dandora.
Rafiki.
Dandora tulikuwa tukiona masanzi tunatoka Siaka pale hakuna kuongoja.
Yeah.
Na makajana wengi sana wamekufa, wameuliwa na Masai. Makajana wengi wameuliwa na watu raia wenzao, na pia wengine wameuliwa na mapoli na wakiwa wakifanya tabia mbaya mbaya, wizi, conmen, nini nini, kupiga watu.
Una baadhi ya marafiki zako labda washaijipata katika hiyo hali pia, ambao washapoteza maisha yao.
Hali gani? Mi niko na wengi tumezaliwa nao, wengi sana mi najua, tumegrow nao pale Dandora, unaona. Na sasa hawako.
Wako.
Juma kajana walikuwa wameingia kwa shughuli mbaya mbaya za kuibia watu. So ukiangukia Masai, Masai pale anakukimbisha, ukiangukia mraia, mraia anakuharakisha. Polisi unajua wewe lazima akutume. So mi kukam hivi through na kuja ku break that bond, hiyo uoga. Ati polisi ukimwona lazima youth man atuondoke, haipasi kwa hivyo.
Ndio.
Kaa chini na ule raia, kaa chini na ule youth man, kaa chini na ule polisi, sikizaneni. Unajua hii kazi yetu ni community policing. Sisi si wanajeshi.
Yeah.
Sisi tunafanya kazi raia, tunafanya kazi na raia.
Yeah.
Na usiponiambia huyu bosi wako anakusumbua, mimi siwezi come through, unaona. Na sasa kila siku ukiniona ukianzanga tu kukimbia, utanipatia shida zako kweli? Hapana, huwezi niambia shida zako. Huwezi niambia pale kuibiwa. Huwezi niambia huyu baba upiga mama, huwezi niambia huyu mama upiganga watoto wake sana juu kila siku ukiniona unaona niogopa tu. But the moment tumeanza kukaa vifiti polisi na raia, kuna ile unity, kuna ile love na togetherness bond itaanza tu kugrow tukipendana na unity moja, na utapata kazi ya polisi ni rahisi, na utapata maisha ya raia itakuwa fiti sana juu kama kuna threat mahali itakuwa circulated easily. Na hapo ndo unaona community policing inaingililia vizuri sana.
Ndoto yako kubwa ni gani, Afande Denno?
Mimi
Yeah.
hupenda kuwa spokesman wa polisi sana sana. Mimi hupenda kutetea watu. Kuna polisi wengi wanateseka kule Northeastern, hata hapa Nairobi, Migori, Siaya, polisi wanateseka sana, unaona.
Yeah. Nilikuwa naangalia picha fulani hapa hivi nimekuonyesha. Nimepost pale vile na Morara. Na kuonyesha kaniambia jamani ni kubaya. Yaani wote wanakapitia.
Aha.
Hebu niambie aje.
Yes bro.
Tuseme mimi ni brother yako, unaona?
Yeah.
Na tuseme wewe ni umeniacha tuseme mwaka moja mbili ama tano, ama wewe ni first born kwetu na mimi ndo nakufuata.
Yeah.
Nimeingia pale polisi. Unajua nikiingia polisi mentality yako unajua jamaa ataniondokea, mashida zitaanza kupungua kukupa pale familia nini nitakuwa nasaidia.
Yeah.
Lakini unapata bazenga amepata kazi lakini ana do. Kichele hakuna, unaona? Umeona venye huyo jamaa amerarukiwa? Si umeona mbisa venye nakaa?
Nimeona bro.
No? Alafu sasa mzee anakuja anatuambiaje reform za polisi, unakuja kutuchange uniform.
Nimesheki. Yeah.
So change uniform ya kufanya nini? Lete kichele kwa table, lete meza kwa nini? Pesa kwa table, unaona? Lipa polisi wafanye kazi. Kazi ya polisi ni tamu bro. Kuzunguka na raia hapo ukijua mashida za watu, moshene moshene, bwanangu ameninyima, bwanangu amenipiga nini. Unaona?
Ndio mambo yako ndio.
Nimenyongwa. Nilinyongwa nikitoka kazi. Nimefungiwa nyumba sikulipa rent. Lakini unakuja kueleza polisi zile mashida na yeye mwenyewe pia kuna na kitu unamfanyia unamchangia uniform.
Yeah. Yeah.
Unamchangia uniform msaidiana. Kusema tu ukweli, unajua polisi hawapaswi kuandamana, lakini mimi feel naweza kuwa voice of the police officers. We need change.
Yeah.
We need to be paid. This job is so sweet. Kuzungukanga tu, unajua kazi yako tu ni kupiga tu maraundi na raia. Kukaa tu chini uletewa mashida, watu wamekosana, nini nini, umetoka toka umepeleka watu kotiko, lakini umepeleka watu kotiko na una kichele mse. Umelinda gari ya mse kutoka Januari to Januari. Hauna kichele, eh? Mamori wako unaonanga unawezi tokea hata function, uwezi hata tokea hata polisi apige hata sherehe.
Yeah.
Wewe niambia polisi gani upiga sherehe mse? Na kwani polisi hawapaswi kupiga sherehe? Wewe niambie. Polisi hawapaswi kupiga sherehe. Lakini sasa unapata aje tuwezi piga sherehe juu hakuna kichele msee.
Yeah.
Unaona? So badala ya kuchange mambo ya uniform, Maraga la sijui ni this year, Maraga alikuwa anazunguka akiulizia wasee, tunapaswa tufanyaje ndio polisi wafanye kazi vifiti.
Yeah.
Mimi sijui walibonga na kina nani hao wale wenye walisema tulete uniform nyingine. Kwa uniform unafanya kazi ama unafanya kazi?
So kwa ufupi unasema kuwa kikubwa ni hela, mshahara.
Watu lipe mshahara. Mimi nikakuwa polisi spokesman wa polisi, kitu ya kwanza ni community policing, polisi wafanye kazi vizuri na raia.
Yeah.
Kitu ya pili na inapaswa kuwa ya kwanza ni kichele msee. The moment nimelipwa vizuri, unajua hata ukiwa umelewa nitakubeba bure na kupeleka kejani.
Jana kuna mambo watu wengine pale na bodaboda.
Hiyo sasa ni mimi sasa, unajua si kila polisi atafanya kitu kaa hiyo. Hiyo si ati ni content creation, mimi ya kuanga na ile utu. Lakini niko na utu, lakini ile roho haijapakwa msasa, haijapikwa msasa, ila mafuta mzee. Unaona? Haifai.
Ndio kwani hii side hustle ya Denno ama inakuwa?
Unaona? Mimi nikiwa kazi usiku ni usaidia watu wengi sana, unaona?
Yeah.
Nizunguka sana na bozi wangu na nashukuru meja kwetu tu utupanga mabozi wawili wenye at least tuna match, unaona? Tunapata kama ni shughuli unapiga kutoka 6 to 6 in the morning, wase tuna hatuwezi maliza wizi mtaa, lakini tunapunguza, tunazuia juu pia wale makajana wako kazi.
Nacho. Wako kazi.
Yeah, unajua ni vizuri mimi napenda kuongea reality. Usiambie kijana reform na kijana yuko kazi, yuko juu ya dimanga. Atapeleka pambas gani? Huo nikikuja hapa sasa nipatie mioto uko nayo. Sasa niambie ningekupigia jana. Toga kweli unaona. Lakini kijana ukilalisha atakuja kukutanzua, unaona? Na hapo ndo Afande Denno anakujia.
Yeah.
So,
So Denno, nataka pia kuuliza swali moja. Katika hii mishemishe zako ambazo unafanya pita pita zako, situation gani ushapata nayo ikakuwa ngumu sana, ni hata unashindwa hii nita handle vipi?
Kushii kuja mkisi mmoja hapo station akuja alikuwa msi alikuwa na madoo. Anaendesha alikuwa kana ni Benz, alikuwa kana Benz. Yule jamaa ni landlord kwa manyumba mingi. Sasa amekuja kuleta report, na akikuja kuleta report amepata complainant whose tenant amemtangulia. Hey! So Bazenga ameanza kuchafua huyu madamu.
Huh?
Na mimi niko hapo. Usikii sasa ni kutaka karibu tu vane vane. Bazenga naye jamaa mkisi mnono mkubwa. Mzee mkubwa. Ai, ule mzee udhigiza wala. Lakini uzuri OCS alifika, alikuwa area, alikuwa toka canteen. Mimi unajua mimi sirudingi nyuma mzee. Umenipata shughuli yangu. Haina maana tu nimekuja shughuli yako na nimekuja kwanza kukupiga pressure. No leilo, nieleze shida zako ni gani, ni juu venye tunaweza saidiana. Lakini wewe unakuja kunivuruga. Alipata siku rahisi lakini alikuwa mgenje pia huyo mzae. Ni mzae mkubwa na ako na do. So ukimwangalia hapo utafanya nini? Inabidi tu umepiga tu mbwembwe.
Lakini ukifanya tu blunder inaweza kugeuki. Lakini uzuri OCS wa kwetu akaingilia, akafika, sijui alikuwa ametoka kantini, akampata na namjuu. Sasa ikabidi ameambiwa tu atulie. Hapa lazima upigane respect.
Kabla nifungue simu ongea na Wakenya, Denno, kuna vijana sasa wanasikiza. Wako pale nje. Unajua kubwa pia ni kuinspire. Kuna ambao wana ndoto kuingia kwa forces, kuingia kwenye kikosi. Kwako unaweza waambiaje kwanza?
Kitu ya kwanza naweza waambiaje?
Kwa sababu kuna wengi ambao sasa next year ndo wanapata majibu yao. Yes.
Na next year by the way kuna wanaweza chukuliwa. Tuna hope kila mwaka government iko inachukua makajana ingiza polisi. So mimi ile kitu mimi naweza ambia makajana, kitu ya kwanza ni wapunguze mihadarati. Pale wasee uhema na unajua ni aibu kubwa mwanaume unakimbia lap mbili tatu unaanguka mwanaume. Juu umejaza gas mamoshi kwa kifu. Hiyo ni kitu ya kwanza, ni waondoke mihadarati. Hiyo wapunguze sasa ndo next year kama ni kukimbia we mguu ni ponye. Lakini sasa mguu ni ponye ukikuja ku ile inaitangwaje ile cooling down huo unaanguka. Ipasi kwa hivyo unaona. Kitu ya pili ni waanze kupiga zoezi mapema. Chukua hii chance sasa ni Christmas Eve. Enda ushago anza kukimbia kimbia, ukaanza kufanya kazi ngumu ngumu huko lima lima lima. Ndio akikuja kuchukua wase hapa sijui ni match ama nini nini. Uko at least uko fit. Mimi naweza ambia tu makaja wewe kuwa tu fit.
Kuwa tayari.
Kuwa tu tayari. Haikuangi rahisi.
Hivyo. Safi bwana, piga story naye Denno ndio huyu hapa tuko naye. Story ni mingi lakini acha kwanza mcheke kwanza. Sasa unajua watu wanataka kusikia tu anasemaje Afande Denno ni mjamo. Na hivi ule mwaje tu yani ukamua uende mtandaoni na afu ujue umeshika pale kwenye mtandao kwenye Facebook watu wanakupenda sana. Hivyo unasomaga zile comments?
Nisoma, nipitia.
Juzi nimekuona umeingilia story ya vita ya Tanzania na Wakenya.
Unaona kiukweli
ukasema huyu mwingine sijui kuna sura nini ile.
Bazenga amebarikiwa na tanye kwa uso. Lakini ile ukweli ukiangalia
Lakini Afande Denno
Na anatutusi na ni dwarf.
Unafaa kwa ndani pia wewe.
Lakini tunaongea ukweli, yule ukweli. Unaona? Kijana ni dwarf na amepiga kelele. Sasa sijui tunampatia nani huyo kijana? Tutamwachia nani? Inspector Mwala. Unajua ni Inspector Mwala.
Sawa.
Lakini ukiangalia kiukweli, mziki wa East Africa hata Kiafrika, Wakenya tu support wasanii sana, unaona?
True.
Na inakuanga tunapiga support, tunapiga support wanakuja kututusia kwetu. Sasa ni nini sasa? Tupige support wasee wetu, unaona? Hapa tuko na wasee wakali sana msee. Ingia pale mtaa, ingia pale kijiji utapata makajana wako na talent, vijana wana speed. Lakini Afande Denno ana uwezo wa kusponsor wale mavijana tuingie studio. Sasa mimi nitakuwa natoa pesa wapi ya kuingia studio na wale makajana kama daily? Na ni wengi mpaka kuna mademu ni marekodi, unaona? So ni it's high time wasee tuanze kusupport our own.
Sema kuna mademu umerekodi?
Wengi sana. Kuna mademu wana speed huko. Vibaya sana bas, wanaachilia. Na wakipata support wanaweza kuwa the next Zaru.
Safi.
Nini?
Safi. Tusikie wanasemaje. Radio Maisha hello.
Oi.
Oi.
Master.
Semaje bosi wangu, vipi uko poa?
Danboy hapa kutoka Nakuru.
Ongea na Afande Denno ndo huyu hapa.
Oya Denno.
Halo.
Inakuaje bro?
Niko fresh, niko fresh barida bazanga yangu ni aje?
Ama tukuite saa.
Yenye tutakamthuru hatuwezi kataa.
Nimependa story yako.
Asante sana.
Umefunguka vizuri sana.
Yes sir.
Radio Maisha hello.
Mambo vipi Clemo?
Fresh bosi, inakuwaje uko poa?
Niko poa sana. Didarius Kipkosgei kutoka Kapsabet.
Afande Sando huyu hapa.
Afande Denno, mambo vipi?
Poa sana fresh maiga, inakuwaje?
Fresh sana. Mimi kwanza mimi nimefeel motivated sana na inspired sana na hiyo kazi yako.
Karibu sana, karibu sana na asante.
Yeah, unafanya kazi nzuri kabisa. Big up sana.
Asante sana, asante sana.
Radio Maisha hello.
Yes.
Kijana mpole.
Nakuaje master?
Ongea na Afande ndo huyu hapa.
Huyu ni Diva Profesa hapa nikiwa Chemororochi Mango.
Aha.
Huyu Afande Denno, Afande.
Ni aje?
Inakuaje mtu wangu?
Mimi niko fresh nashukuru.
Mimi nakufuatilianga pale TikTok bwana, unasaidianga vijana, unawamotivate, tena unawapatia.
Asante sana, lazima tufanye kazi kila siku.
Huwa naangalia kazi yako. Sasa nashangaa, huyu ni afande kweli?
Ni mshahara tunalipwa sisi si maafande.
Au unafanya kazi.
Sasa asante sana. Asante sana.
Radio Maisha hello.
Oi.
Hello baba la baba.
Semaje bosi wangu mgenge?
Kama kawaida ni mgenge wa singizo hapa.
Ongea na Afande Denno.
Afande Denno, mambo vipi?
Poa sana my guy, ni aje?
Haya manze, nimekuona mtandaoni hapo manze, unachachisha vibaya. Endelea tu hivyo hivyo, tuko mbele pamoja.
Asante sana, asante sana.
Kama tatu za mwisho Radio Maisha leo.
Halo Clemo.
Yes bossa.
Vipi?
Niko poa ndugu yangu, kwema?
Kwema kabisa, si niko Dodoma hapa.
Basi ongea na Afande Denno, ndo huyu hapa bwana Bo.
Mwenyewe vipi?
Poa sana, ni aje?
Fresh barida Denno huyo yule mmoja mwenye tunamjua. Hakuna mwingine zaidi.
Afande ni mjamo.
Ah, mzee tuko sawa mzee. Big up mzee, sauti sana.
Asante sana, asante sana.
Safi Clemo, pamoja.
Safi sana bro. Hii hapa mwisho Radio Maisha leo.
Ah, pia
Semaje boss wangu?
Salama sana, salimia Afande Denno.
Huyu hapa.
Halo, ni aje?
Bro, kazi njema, endelea tu hivyo hivyo. Alafu sasa unasema we ni afande lakini sio ili ya hiyo wa serikali ama?
Ni mimi ni afande wa raia.
Na ipatikane upate kazi kwa serikali, utakubali ama utakataa?
Si yako kwa serikali jamani. Ama Denno uko wapi lakini ama mimi sielewi.
Abu acha tuambie, labda sijui. Kwani sasa niko wapi my guy? Ama labda anasema opportunity kubwa, si ndio?
Labda kubwa, yeah.
Unajua, a man should not rest, si ndio?
Yeah.
You should keep pushing and pushing and high, high and high.
Umesema kubwa ndoto yako ni kuja kuwa spokesman wa polisi.
Wa polisi.
Uongee yeah. Lakini kuna mmoja pale ananiambia, jamani Denno hivi hongo ashaichukua ngapi?
Yeah. Lazima tulishe familia, unaona? Familia leo lazima ikule. Lakini unachukua gift. Unachukua gift. Sasa utakosaje kulisha familia pia?
Bwana.
Token lazima wase appreciate kazi.
Denno.
Kama jana usiku tumepata jamaa moja kiba hizi taa hizi kubwa LED light za billboard. Ni ya ad site wameweka Jambo Jet hapo hivyo. Hapa ukitoka tu GM ukifika ne Imara Mall hii yenye inatoka Tao. So jamaa tumempata juu na ni faa. Vijana wanajituma lakini.
Ngoja, panda aje huko kuona.
Wala mimi sijui. Wameunganisha magunia magunia, hata iwishi nikirekodi akiwa tayari huko juu. Huko juu ni faa.
Yeah.
Na mali amejishikilia huyo jamaa akaanguka, hayuko tena. Unaona?
Oh, hayuko?
Akaanguka in case aanguke. So tulimshika, unaona?
Yeah.
Akiwa ameiba hiyo solar na hiyo LED light hiyo. Hiyo ni shughuli ya Jambo Jet. Unaona sasa? Jambo Jet sasa wakileta kitu hiyo sasa ni hongo kweli? Hiyo si ni appreciation.
Appreciate.
Kama wataleta na hiyo hadi side hiyo itakuwa ni gift. So familia inakula. Tunakuwa tu mwise.
Bwana, shukrani sana bro kwa kuja. Labda mambo yako ya mwisho tu kwa Kenya ambao wanakusikia. Najua watu wameenjoy, watu wanakupenda. Kuna love mingi sana bro.
Asante sana.
Umu unaiona, unasikia kwa watu na mimi waga naionaga kwenye page zako, mimi waga nakufollow. So utaona watu pale, ni siku zote hizo mbotote nini, yana vitu kama hivyo.
Asante sana, my
Ongea na Wakenya wanakusikia bro.
So nataka niongee na Wakenya kama spokesman wa polisi sasa hivi mwenye sasa ni constable.
Tunalo.
Si commander, si ana madimanga, si ndio? Mimi ile kitu naweza ambia raia ama mambo ya polisi in general. Raia waanze kupenda polisi, unaona? Tutoe ile mind ya kitambo ati polisi ni wabaya, polisi wako hivi, polisi. Wewe unaona tu vitu negative about polisi. Kwani hakuna kitu hata moja polisi ashai kufanyia mzuri? Sasa hata niko sure hata polisi hata siku moja ashai kupea 50. Mimi nishaipewa. Nikiwa kijana mimi nishaipewa, unaona? Tuache kushinda tukipiga piga polisi, either matusi, either ngumi. Wale vijana nasikia wanaweza piga polisi. Na kuna vijana pia wanaibia polisi simu wakiwa shughuli. Tafadhali. Tafadhali upatie babako pressure akufe mapema hivyo. Ile simu ni ya mkopa, amelipa pole pole. Anahangaika kama babako huyo, unaona? Kitu yote tunasikana tuna polisi, mavijana tu waondokee, watulie. Polisi wafanye kazi, unaona? Bila polisi tutungekuwa hapa hata saa hii. Mimi hata mimi mwenyewe singekuwa hapa, na mimi ni polisi. Polisi akuwe mzuri, polisi akuwe mbaya, we enforce law. Hatukubembelezi ufuate sheria. We enforce. Na hii ni kitu ilitoka kitambo, ni wazungu walikuja nayo. Na kama Uhuru Kenyatta wakukataa na baba yao kukataa, we must enforce law. Ndio vijana waanze kufuata sheria. Juu kufuata sheria si rahisi, ni ngumu sana, unaona? Na bila polisi hatungekuwa. Tuanze kupenda polisi na tusupport polisi wetu. Venye yako tumsupport. Si kila siku ni negative things about police.
Yeah.
Yeah.
Safi bro.
Asante sana.
Shukrani sana kwa kuja.
Kutakia Christmas njema na mwaka mpya mwenye mafanikio, Afande Denno. Baada hapo hivi nitachukua namba yako, tutatafutana sana mwanangu.
Asante sana, asante sana. Shughuli lazima tupige. Na nikimalizia nataka kupatia shout out to my, kuna meja wangu mimi nampenda. Yeye unipatia support, yeye unipanga kazi usiku each and every time namuomba nafasi. Nataka pia nichukue hii time pia nisalimia OCS wetu. Ni baadhi yangu nipiga support pale hivyo, ni hata nikikosa kuingia kazi nimwambie niko away saa. Wewe usirudie hiyo next time wewe. Lakini ana understand. Na pia askari wa pale Villa Police Station wamekuwa wakinipiga support. Kuna Dash pale, kuna Hassan, kuna Opio, kuna deputy wetu pia ni kijana anaitwa Inspector Origin, na wale askari wote wenye siwezi fikia nawasalimia sana. Siwezi sahau mamangu, siwezi sahau mzai na shushu yangu nampenda mali huko, napenda shushu yangu tena sana. Na pia bibi wa kwangu umeona nime come through na yeye na kijana yangu. Wase wote wananipiga support kila mahali. Nikimalizia, makajana tuondokea crime, si ndio?
Sawa.
Hakuna vitu zinakuja crime nini rahisi. Tuondokea tu crime. Usipotumwa na Denno utatumwa na Masai, usipotumwa na Masai utatumwa na raia. Si ni kweli?
Hivyo.
Na ukikosa kujituma Ukianza kutumwa unaweza kutumika.
Utatumwa.
Unajua ukianza kutumika unakuwa mtume.
Nani hapo?